Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa kwenye maandalizi ya michezo mitatu ijayo, nikizungumzia mchezo dhidi ya Azam, mchezo dhidi ya Singida na mchezo dhidi ya Mwadui. Wako kwenye maandalizi madhubuti kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiandaa vizuri kuelekea kunako michezo hiyo. Lakini licha ya hivyo pia baadhi ya wachezaji mbalimbali wako kwenye timu zao za taifa, na hivyo kikosi hicho kimeongezewa idadi ya wachezaji kutoka Simba B ambao wanakiunganisha kikosi hicho na kuweza kutimiliza idadi ya kucheza michezo yao ya kirafiki na kuhakikisha kwamba baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao walikuwa hawajapata nafasi ikiwemo Brazil, sasa wanapata nafasi ya kuonyesha ule uwezo wao, kukomaa na kuhakikisha kwamba wanapata nafasi kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya wenzao kurejea. Ikumbukwe Beno Kakolanya aliibuka shujaa kunako mchezo dhidi ya Bandari Football Club ambako aliweza kuonyesha na kuokoa michemo kadhaa ya hatari ambayo Bandari wangefanikiwa kufunga kama asingekuwa imara kunako lango la Simba Sports Club. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ambaye anatokea Ubelgiji aonekana kunogewa na kiungo wake mshambuliaji Miraji Athumani Sheva Shevchenko kwa kumpa majukumu mawili kwenye kikosi hicho. Sheva ni kati ya usajili bora uliofanywa na timu hiyo kwenye msimu huu baada ya kufanikiwa kufunga mabao matatu mpaka sasa kwenye michezo minne, huku akisababisha penati mbili, huku akipiga pasi safi na bao moja. Kiungo huyo anatengeneza rekodi hiyo nzuri akiwa na Simba Sports Club na msimu wake wa kwanza tangu ajiunge na wekundu hao Msimbazi, huku akimweka bench mastaa kibao waliosajiliwa kwa mkwanja mrefu kwa mipango iliyopo. Meddie Kagere ana nafasi kubwa ya kuwa mfungaji bora. Aussems amesema kuwa matarajio yake makubwa ni kiungo huyo kufanya vyema kwenye msimu huu kutokana na mwanzo mzuri aliokuwa nao ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Sheva ameonyesha kiwango kikubwa sana paka sasa kwenye michezo takriban minne ambayo Simba imeshakwisha kucheza, na tulikuwa tunatamani kuona kwenye michezo 10 atakuwa kwenye rate ya kiasi gani, tukiwa tunaelekea kwenye michezo sasa mitatu, kama itachezwa ya Oktoba mitatu, maana yake itatimiza michezo 7, kwa tutakuwa na mwezi Novemba tena wa kumpima Sheva Shevchenko. Kama ataendelea kumaintain hivyo, manake huenda akawa ni mchezaji tishio zaidi kunako msimu 2019 2020 wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League, ambako tunaitazama kwa pamoja pia na kwa uhondo mzuri sana kutokea Azam TV ambao umekuwa wakifanya hivyo katika kuhakikisha kwamba soka hili linatufikia, na baadhi ya michezo ya kirafiki pia Simba imeonyeshwa na inaonyeshwa kwenye television moja kwa moja ikiwa ni kwa makubaliano aliyoingia na Azam. Lakini Aussems amesema kwa kiungo huyo anatakiwa kufanya majukumu mawili kwa wakati mmoja kwenye mechi ambayo amempa ili kuhakikisha anaipa timu ushindi. Ameongeza kuwa majukumu hayo aliyompa kiungo huyo ni kuwatengenezea nafasi za kufunga mabao washambuliaji wa timu hiyo wakiongozwa na Kagere pamoja na Jean Raphael Bocco, ambako kama Kagere naye ataendelea kuwa na kasi aliyonayo sasa atakuwa na nafasi kubwa ya kuwa mfungaji bora msimu mwingine tena baada ya msimu uliopita 2018 2019 kuibuka mfungaji bora magoli 23 na kuchukua kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni kwa mara ya kwanza ndani ya ligi hiyo. Lakini kwa sasa pia akiwa ameonekana ameanza kwa kasi zaidi baada ya kufunga magoli 6 kunako michezo takriban minne, kitu ambacho pia ni cha tofauti kwa maana kwamba michezo minne magoli 6 ni zaidi ya wastani wa goli moja moja kila mchezo, ambako imeonekana pia kunako michezo kadhaa. Ameandika, kiukweli nimevutiwa na kiwango kikubwa, alinukuliwa akisema Aussems alichonacho ambacho amekionyesha Miraji Athumani ndani ya muda mfupi tangu ajiunge na Simba. Ni mchezaji anayecheza kwa kujituma sana akiwa ndani ya uwanja. Pia sifa yake nyingine kubwa ni kucheza kwa kufuata maelekezo yangu uwanjani. Nilikaa naye na kuzungumza naye hivi karibuni na kumtaka afanye majukumu mawili ndani ya wakati mmoja, ambayo ni kutengeneza nafasi za kufunga mabao na kufunga mabao kwa washambuliaji ambao ninaamini anaimudu vyema. Pia afunge mabao. Tayari ameanza akifunga mabao matatu katika ligi kuu Tanzania bara. Hayo yalinukuliwa na kumaliza kusema Aussems, ambako mpaka sasa ameshafunga magoli matatu kwenye michezo minne kama alivyoweza kujuza. Na huyo ndo Miraji Athumani Sheva Shevchenko, ambako ameonyesha uwezo mkubwa sana kunako ligi kuu Tanzania bara msimu huu, na kubwa zaidi akijaribu pia kuonyesha ni kwa kiasi gani thamani yake ambayo imemleta na kupata ile nafasi ya kutua ama kusajiliwa kunako klabu ya Simba Sports Club. Ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya, ndicho ambacho amekuja kukifanya na ndivyo ambavyo anafanya mpaka sasa kupitia klabu ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club msimu huu wa 2019 2020 pia wakionekana kuanza vizuri mpaka sasa kwenye michezo minne, ndio vinara wa ligi kuu wakiwa wameshinda michezo yao yote minne wakiwa na pointi 12.
Mfungaji bora ikiwa bado ni Meddie Kagere mpaka sasa akiwa na magoli 6, anayeongoza ama kinara ndo yeye mpaka sasa akifuatiwa na Miraji Athman. Na mimi naona mchango wako mkubwa kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Patrick Aussems kuhusiana na Miraji Athumani. Je, unafikiri Miraji Athumani wa kiwango hicho na ataendelea kwa hivyo? Na umemtazamaje kwenye michezo kadhaa ambayo alipata nafasi ya kuweza kufanya hivyo, akipewa dakika 90 kunako mchezo dhidi ya Biashara United na kufunga goli moja, kitu ambacho pia huenda kilimpa the golden chance kuweza kuonyesha kile ambacho anacho, na alionyesha yeye anapotokea bench, lakini pia anapokuwa kwenye mchezo bado amekuwa na uwezo mkubwa sana Miraji Athman. Mimi ni Kevin Nova, nikaribisha uweze kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.